Ukifuata maelekezo katika maisha yako yote, katika jambo lolote, maelekezo yoyote, hata ya kufuga, yani ukiyafuata tu maelekezo yatakuleta. Hata maelekezo ya afya ukiyafuata tu, wewe utapambana na kipindupindu, utapambana na kuumwa na tumbo, kwa sababu ukienda utanawa mikono, ukitoka mahali pa kujisaidia utafanya nini? Utanawa mikono, mikono yako itakuwa safi kila wakati. Ukifuata tu maelekezo ya afya, sio rahisi kupata magonjwa. Jambo la pili lililomfanya Esther alifanikiwa, utakwenda kusoma katika sura ya 4 mstari wa 17. Ni kujitoa kiasi cha kufa. Yaani umekuja hapa, achana na mambo ya nyumbani tena. Weka akili zako hapa. Kama ni masuala ya kusoma usiku, muda mnaopata wa kusoma, kazi ambazo walimu wanakupatia, jitoe kiasi cha kufa. Hii ndio nafasi umeipata. Kuna nafasi nyingine baada ya hii ikipita, imeshapita. Mimi siwezi kurudi tena kusoma form 1, form 2, form 3, hayo form 5, 6, 4, hizo zilishafanya nini? Zilishapita. Kuna watu wengine shuleni tu uji ukikosekana tu wanagoma. Shule nyingine nilishawahi kukuta vijana wanagoma. Nikauliza mnagoma nini? Wanasema tulipewa uji asubuhi una chumvi. Nikamwambia mna heri nyinyi, kwanza mmepata uji. Kuna shule hawanywi uji. Sasa wale wafanyeje? Kuna shule hawanywi uji na hawagomi. Nyinyi mmepata uji hauna sukari mnagoma, hamuelewi mnachokifanya. Ukijitoa kiasi cha kufa, unaachana na vitu ambavyo vinataka kukatisha tamaa ili usifikie lile lengo lako ambalo umelikusudia. Mungu wetu apewe sifa. Jambo la mwisho, Esther alimpa Mungu nafasi. Alikuwa mtu wa subira. Wanasema subira yavuta. Mwandishi wa wimbo ulio bora anasema usiamshe mapenzi kabla ya wakati wake, yaache mpaka yatakapoona vema yenyewe. Ana maana gani? Ana maana ukifanya masuala haraka haraka utafanya nini? Utakwama. Wanasemaje Waswahili? Haraka haraka haina baraka. Kwa hiyo mpe Mungu nafasi, uwe na subira. Usione kama hapa umechelewa. Hapa wewe umependwa. Yesu anakupenda, walimu wanakupenda, wachungaji wanakupenda, watu kutoka Marekani wanakupenda, Rais wa Tanzania anakupenda. Mguse mwenzako, mwambie uwe na subira, mwambie usiwe na haraka, mwambie kila kitu kina wakati wake. Mwambie mimi sasa hivi ni mwanafunzi, sijawa baba. Mambo ya baba yana wakati wake. Sijawa mama, mambo ya mama yana wakati wake. Mwambie we kijana utaisoma namba. Mwambie we msichana utaisoma namba. Haleluya, haleluya. Unasoma ile shule tu, utaona mambo mengi. Waambie niacheni, nina lengo langu. Unawaambia mimi sio yule mnayonifikiria, mimi ni namba nyingine. Hapa kuna mainjinia hapa, hapa kuna madaktari wako hapa, hapa kuna mawaziri na maraisi hapa. Mguse jirani yako, mwambie usiwe na haraka na mimi nina mipango yangu.